Alhamdulillah, tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuko katika wakati baina ya magharibi na isha. Wakati hunu tuambiwa ni katika zile nyakati ambazo tatajafa junubuhum anil malaji, kuna watu mbavu zao ziko mbali na malazi yao, hawalali. Ni wakati hunu baina almaghribi wal isha. Kwa nafsi ya hadithi alipoulizwa Mtume ni wakati gani, akanena ni baina almaghribi wal isha. Aghalabi sana watu baada almaghribi, kama sura tuonao, huwa wameweza kurudi makazini, wengine wameteremka kwenye maboti, wengine hata hawayaoga uzuri, wengine wameanza kufunga maduka, wengine watoka mashambani, wengine huwa ni sawa wapumzike, lakini hawapumziki. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun tatajafa junubuhum anil malaji, mbavu zao ziko mbali na yale madhaji, malazi. Kama sisi, Mungu atujalie, tumeata majumba yetu, tumeata mapumziko yetu, bali tuko masafarini kama sura mwalisikia, tumeakhirisha. Wengine wamewahi kuswali, wengine mpaka kuswali hawakuswali, tuakhirisha, tukiakhirisha. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia sisi ni katika watu hao alionena Mola, fala ta'lam nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Hazijui nafsi zimewekewa kitu gani na Mola katika mambo ya kufurahisha macho. Ni watu ambao kwamba wahuisha baina al-maghrib wal isha, na sisi hapa tuko katika kuhuisha baina al-maghrib wal isha, si kwa magoma, si kwa matarumbeta, si kwa mabeni, lakini tuko ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetupa kazi zetu, tumetupa mapumziko yetu, tutaraji tutasikia kitu gani cha kutusukuma mbele. Sisi ni Waislamu, tumepatikana na ugonjwa wa kutotizama mustakbali wetu kuliko kutizama mambo ya tofauti tofauti yasiokuwa na maana. Hapa imesomwa aya, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Huku kuumbwa mbingu, wal ardhi, na kuumbwa ardhi, wa ikhtilafi al-layli, na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin, pana alama nyingi sana za kuonyeshwa sisi kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini liulil albabi, kwa wenye akili. Kipande hiki tu kina maneno mengi sana. Hii ni elimu ya kimbinguni, tofauti ya mtana na usiku na kuumbwa mbingu na ardhi ni katika elimu za kimbinguni, ikiwa utaziita jiografia, ilmu lkauni. Kipande hiki tu chatupa sisi tutafakari na aya nyinginezo zilizotangulia za mivua, za moto, za makulima, ambazo yataka sana sisi tuziulize zitu hizi kwa sababu ya kufungamana na Uislamu wetu. Ama tukiutukua Uislamu wetu, mtu akiswali yafaa kuweka mikono hapa au hapa au hapa, yakawa ndo mazungumzo yetu, sisi tupoteza ulimwengu wetu. Mtu akiswali asubuhi yafaa kuweka kunuti au haifai, tupoteza nguvu zetu. Kidole hiki cha tahiyatu ni hivi tu au mpaka kuzungushe, tuingia katika kupoteza nguvu zetu. Haya ni masail, ni masala yamezee kupita wakati wake. Mtu akifa hufaa kusomewa talqini, yamekwisha kupita wakati wake masala hayo. Faa kusoma tausia, faa kisomo, khitma, halili, karamu, chakula, kutawasali, kuzuru makaburi. Tupende tukatae, maradhi haya yako kwetu na yaturudisha nyuma, na bila shaka kuna mikono nyuma ya pazia ya wasukuma watu wawe kazi yao ni kukariri mambo kama haya. Tuwe sisi hatuwezi kuangalia. Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hebu tuulizeni, hizi mbingu zimeumbwa vipi? Mola tuambia katika kuumbwa mbingu na katika kuumbwa ardhi, tusomeni, tusomeni. Ulumi ni zetu, waweza kuwapa yamini usipate dhambi kwamba hakuna elimu yoyote ila ni yetu, tena iliyokuja kwa ndia iliyokuwa sahihi, na kuonesha kwamba Uislamu wetu ni kandi, ni kandi, ni mali, mali mengi sana. Lakini pamoja na masikitiko, tushughulika na mambo sisi twayaita poka poka, yasiokuwa na maana. Ikhtilafi lleili wan nahar itakupelekea usome ilmu lkauni. Jua mwezi 21 katika Januari au 21 Septemba au ile siku maalumu ambayo kwamba katika mwaka ni mara mbili, jua huwa liko katikati ya ulimwengu katika khati al-istiwa, kisha likawa lenda upande wa kusi miezi mitatu, na larudi tena miezi mitatu, likaja katikati ya dunia, kisha likaja huku miezi mitatu na likarudi huku miezi mitatu. Kukawa kupatikana ikhtilafu ya usiku na mtana. Jua linapokwenda kule kule, mtana huwa ni zaidi, huku usiku wapungua. Likija huku mtana huku huwa ni zaidi, kule usiku wapungua, tena kwa dakika na sekundi ambazo kwamba hazitofautiani kabisa, mpaka watu waweza kukwambia siku fulani jua litapatwa au siku fulani mwezi utapatwa. Na likawa lile jua likitoka hapa upande wa mashariki likaja upande wa magharibi, siku ya pili halitoki tena pale, ima lenda huku, lenda huku, lenda huku miezi mitatu, kisha larudi, larudi, na haitofautiani siku ile ambayo kwamba jua limetoka hapa, basi na ukija maka litatoka pale pale kwa siku kama ile, na ya ule ule linapokuja huku na linaporudi huku.
Ndio tukaambiwa Rabbul Mashariqi wal Magharibi. Mola ni Rabbul Mashriq wal Maghrib. Kuna mashiriki na magharibi, kuna na mashriqaini, Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini. Kuna mashiriki mawili na magharibi mawili, mashiriki ya kusini na ya kaskazini, na magharibi ya kusini na kaskazini. Na kuna mashariki mengi, kila siku jua latoka mahala pangine. Si tunaona jua latoka tu, hapana. Hizi ni elimu zilizogunduliwa ndani ya Qur'ani tukufu. Mola alipotuambia inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari, Qur'ani yagusa, au kama lile tulilozungumza mwanzo, yadokeza. Hukutajia kitu kidogo, lakini ndani yake ukaweza kutoa elimu. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, Mola tuambia, je, mwayaona maji mnayokunywa haya mnayoambiwa kwamba nyinyi mwayanywa? A antum, je nyinyi, anzaltumuhu min almuzni, ndio mlioyateremsha katika mawingu? Am nahnu almunzilun, au ni sisi tulioyateremsha Mwenyezi Mungu? Hapo wapewa kiswa cha mvua kwa ukamilifu. Lau nashau jaalnahu ujaja, ile mvua tukitaka tutaifanya ujaja. Sasa angalia Mola kuzitegua akili zifanye kazi. Mvua yatoka mbinguni na Mola akitaka ataifanya ujaja. Nini ujaja? Mpaka lini mvua inakuwa ujaja? Kitu gani kinasababisha mvua iwe ujaja? Qur'ani haikukwambia hayo, sababu imekupa akili, imekupa akili. Mvua yatoka mbinguni, hakukwambia yatoka vipi, umepewa akili na akili imegundua mara moja, sababu kuna na aya nyingine vile vile zimekurubisha na zimepanua kufahamu kwamba mvua yatoka mbinguni, na ni elimu ya Waislamu. Tukinena ni elimu ya Waislamu ni kinyume cha elimu za Mayunani na Magiriki na watu wa zamani waliokuwa wana khurafati, wana mambo jongo jongo kabisa yasioingia akilini. Ukisoma tarikhi ya Wagiriki na wengine, wao hutuambia ile mvua, asili ya mvua huko mbinguni kwa Mungu huko kuna meza. Ile meza kwa makaratasi kwa mengi na fujo fujo huwa yataka kusafishwa, wale malaika huishika ukaivuta, ndio yale magurumu yale unayosikia yale magurumu yale huwa ni meza ya Mungu ya gogoto yataka kusafishwa, kisha ikatiwa maji ikaoshwa, yale maji ndio mvua ile inaonyesha. Lakini Uislamu umekuja kusahihisha majongo yalikuwa yako katika watu wasiokuwa na nuru ya Qur'ani. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, ni nyinyi, a antum anzaltumuhu min almuzni, ni ninyi mnayoteremsha katika mawingu? Qur'ani yatuambia mvua yatoka katika mawingu, na ni kweli yatoka katika mawingu, na kuna mawingu ya kiume na mawingu ya kike. Alam tara anna Allaha yuzji sahaba thumma yuallifuhu fayaj'aluhu rukama, mpaka mwisho aya. Mwenyezi Mungu huyatukua mawingu akayafanyia ndoa yakaoana, na kitu mpaka kuoana ni shati kimoya kiwe ni cha kike, kimoya ni cha kiume.
Kwa ajili tumejua sisi kuna mawingu ya kiume na mawingu ya kike. Na aya nyingine ya kusaidia haya ni neno la Mola, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnain, kila kitu kimeumbwa mume na mke, kila kitu. Mawingu ni kitu, si kitu? Mawingu ni kitu, si kitu? Ikiwa mawingu ni kitu, basi kuna mawingu ya kike na ya kiume, madamu ni kitu. Na ndio Mola akayafanyia yuzji sahaba, huyatukua mawingu ya kike na ya kiume. Ya kike na ya kiume yana sifa, kila moja lina sifa yake. Moja ni salabi, moja ni ijabi, negative na positive. Sasa yale mawingu mawili ya kiume na ya kike si rahisi kutangamana, lakini Mola yuzji ndiye anayetangamanisha. Sasa na anapoyatangamanisha yale mawingu, haya ni ya kiume na haya ni ya kike, na kwa mke na mume ndio hupatikana kizazi, na huwa ni shida kuchanganyika. Mawingu ya kike na ya kiume ni shida kuchanganyika, ni kama kutaka kuchanganya mafuta na maji. Mafuta hayakubali kutanganywa na maji. Sasa ile mawingu yakija, Mola husukuma radi, husukuma radi, radi ile likapiga, yakayayuka yote yale mawingu. Yakiyayuka hutangamana sasa, huchangamana. Katika kuchangamana kwa wenyewe kuna kipimo maalumu ni lazima kiingie kutoka katika mawingu ya kiume, na kipimo maalumu kitoke katika mawingu ya kike. Kuna ambao kwamba yaitwa O2. Kwa wanaosoma skuli wameweza kuifahamu hiyo. O2 ni oksijeni mafungu mawili. Kuna na H ni moja, ni hidrojeni. Mawingu yale yakipigwa na radi hutoka mafungu mawili ya oksijeni na fungu moja la hidrojeni, yakatangamana, ikawa ndio ile utamu wa mvua. Mamilioni ya mamilioni tunaipata mvua, haijabadilika, haijazidi oksijeni kuzidi katika hydrogen au hydrogen kupungua kuliko oksijeni. Daima kwa kadiri ya ule utamu wa mvua tunaiona, ndio kipimo cha Mola alichokiweka. Hizo ni elimu zetu. Usituambie hizi hazipatikani bwana, mpaka makoleji sijui mpaka majamiati mpaka maskuli mpaka, ni zetu ndani ya Qur'ani. Na Mola akatuambia lau nashau ja'alnahu ujaja, tukitaka sisi mvua tutaifanya ni ujaja. Ujaja tuwaweza tukaifanya ni chumvi 100% au kwa lugha ya Kimombo 100% ikawa ni chumvi. Kwa namna ukiweka ulimi tu utaungua, sababu chumvi inatoka 1% katika 100, 2% katika 100, mpaka 100% katika 100. Wakati chumvi ikisikilia 100% katika 100, basi hata ukiitia katika mimea, mimea itaungua. Mnyama akinywa itamkata matumbo. Lau nashau jaalnahu ujaja. Mola atuambia lau mvua hii twataka tutaifanya 100% chumvi. Ni lazima tujiulize, vipi mvua itakuwa 100% kuwa ni chumvi? Ni wakati itakapokupungua oxygen na wakati itakapokuzidi hydrogen, mvua itakuwa chumvi. Lakini angalia rehema ya Mwenyezi Mungu, mvua ni ile ile, haijabadilika. Na ukisikia mahala watu wameangamizwa kwa mvua, basi huwa ni kudra ya Mola imepitisha kwamba haya mvua zidi chumvi yako hiyo.
Iteremke iwangie watu kwenye miili, iwateketeze, iwachome. Hizi ni zetu sisi Waislamu, tuzisome. Tuje katika mwanadamu kuumbwa. A antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun afara'aytumul, yatuambia nini? Afara'aytum ma tumnun, mwaona kile mnachokitoa cha manii, tumnuna min almani. Sote twajua manii kitu gani, na tuko katika dini, hakuna haya katika ilmu. Kuzungumza mambo ya manii. Afara'aytum, je mwaona ma tumnuna, kile mnachokitoa cha manii kikaumba mtoto. A antum takhluqunahu, nyinyi ndio mlioumba. Am nahnu alkhaliqun, au ni sisi, yani ni Mwenyezi Mungu. Hapo twalazimishwa la ayati liulil albab, wenye akili. Haya vipi matumnun? Wagiriki na watu wa nyuma kabla hiya ya nuru ya Kiislamu, wao walikiona kupata mtoto tena mtoto ule awe atakuwa amenona, ni kila ukimgilia mkeo wewe, kila ukimmiminia, kila wewe ukimimina, basi wewe wamjaza mtoto. Imekuya Qur'ani imetuwekea zitu za ajabu, hata hawa wataalamu hawakuzijua, wamezijua katika Qur'ani. Imebaki kushuhudia tu, tuseme tumeshindwa, hilo hawataki, sababu Uislamu utatawala. Afara'aytum ma tumnun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfanya mwanamke yeye ni mke tu, yani kiai chake ni mke tu, lakini mwanamume yeye una mbegu mbili. Khalaqa alladhi khalaqa az-zawjaini adh-dhakara faja'ala minhu az-zawjaini adh-dhakara wal-untha. Faja'ala minhu, Mola amejalia minhu katika ile manii az-zawjaini. Wewe una X na Y kwa lugha ya kisasa. Wewe kama mwanamume una X na Y, zaitwa X na Y kwa istilahi, zipe ina utakalo, bora tujue tu kimoja cha kike, kimoja cha kiume. Kwa istishhadi ya Qur'ani, faja'ala minhu zawjain, minhu yarjia ile mai katika surat al-Qiyama. Fala saddaqa walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Mola amejalia kwa mwanamume kuna adhakara wal untha, unazo zote ziwili, X na Y zaitwa majina haya. Mke yeye ni kike tu. Wakati anapoonana huyu mume na mke, ikawa katika haya hayawani hawa wanyama hayawani wa mwanamume ambao kwamba ni wa kiume na wa kike, ikiwa alotangulia katika kiai ni wa kike, basi mtoto atakuwa ni wa kike, sababu ule mke daima yeye ni mke. Ama ikiwa alotangulia ni wa kiume, basi mtoto atakuwa ni wa kiume. Na tafsiri zaidi ziko kwa madaktari wetu hapa, wazijua zaidi kuliko sisi. Lakini sawirisha kudra ya Mola, mai ambayo kwamba tumnuna mwayatoa, watuambia nutfa, ile nutfa moya, nutfa itukuzie mamilioni ya wanyama. Wewe una hayawani pale, nutfa si mani yote, nutfa tu ile twene lina mamilioni, na wana shingo zao na zitwa zao na mikia yao, na huenda mbio washindana, kila mmoja ataka kwenda katika kiai cha ule mwanamke. Mwenye kutangulia akaja Akadoma kiai cha mwanamke, akaanza kutia kitwa pale pale, kiai cha mwanamke huganda, wengine hawawezi tena kuingia kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. A antum takhluqunahu, a antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Wale wengine wataketi, baada ya saa fulani huyayuka, wakawa hamna kitu tena. Na wakati hayawani hawa wametoka kwa mwanamume wendao katika kiai cha mwanamke, na ikawa mwanamke bado hajateremsha kile kiai katika uzao, wale hayawani wataketi muda wa masaa fulani, saa 70 na kitu, yani kama siku 3. Kukiwa hakuna kitu, na wao watageuka, watakuwa ni damu, haina maana, itatoka. Na ndiyo ile haidhi tuambiwayo, ni lile tandiko halikupata mgeni, litatoka. Hizi ni zitu zimeelezwa na Qur'ani yetu, zitushughulishe hizi kuliko kushughulika kuweka mikono. Wewe mtu akikuuliza nikiswali niweke mkono hapa hapa hapa, ng'ombe weka utakapo, bora usiweke kitwani tu. Mambo astaghfirullah, karibu nene ni ya upuzi. Weka mkono upenda, hata usiweke. Kuna baadhi ya madhahibu si lazima kama utaona ndugu zetu maibadhi hawaweki mkono, sawa, wala hawako makosani kwa mapokezi yao. Na kuna mwenye kuweka hapa katikati chini ya kitovu, lakini imekuwa ndio shughuli shaghili, ndilo yanayotushughulisha. A antum takhluqunahu am nahnu alkhaliqun. Kisa ikaya aya kutufahamisha kwa tafsili kwamba mwanadamu hula chakula, chakula kile kikawa ni damu, damu ile akapatikana manii, katika manii ikapatikana nutfa, nutfa ikapatikana mudgha, mudgha ikapatikana yani kama kinyama, thumma kasawna al'idhama lahma, thumma anshanahu khalqan akhar. Yani safari ya mwanadamu kuumbwa kwa tafsili, hakuna kitabu chochote wala mtu yoyote aliyoieleza kiilmu kama Qur'ani yetu tukufu. Ondoka hapo uwe katika miti, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnayn, kisa katika ardhi wa ambatna fiha min kulli wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Katika ardhi tumeweka mimea kwa mezani. Kila kitu Mola amekiweka ndani ya ardhi kwa mezani. Tukua mti, tukua tunda, tukua mmea wowote, uitizame katika ardhi. Wa ambatna fiha min kulli yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Mola ameweka mimea duniani, yusqa bima'in wahid, mimea ile yote yapata maji mamoja. Yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukuli. Katika kula kila mtu una tamu yake, maji ni yale yale. Hunu ni mchungwa, hunu ni muembe, hunu ni mkanju, hunu ni mkunazi, hunu ni mpera, hunu ni mzabibu, hunu ni tufaha apple, hunu ni nanasi, hunu. Ardhi ni ile ile, mimea imetoka pale pale. Nanasi lina tamu yake, lina harufu yake, lina ukali wake. Embe, hayo maembe sijui sampuli ngapi, si dodo, si ngowe, si sampuli za maembe, maapple sampuli kadha wa kadha. Yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'dhin fil ukul. Hujasikia na maua, huno ni mwardi, huno ni mwasmini, hunu ni kilua, hunu yote ni maua, kila moja limetukua harufu yake. Hujasikia siku moja ukasema leo ua la wardi limeiba harufu ya yasimini, Na mwasmini uko pale pale na mwaridi uko pale pale, litavuta ile ile harfu ya wardi. Yatoka wapi harfu ile katika ardhi? Chungwa, utamu wa chungwa ule uko pale pale, haujaiba utamu wa embe. Rangi mandano, nyekundu. Hizi ni elimu za ziraa, elimu za makulima, elimu za bara, elimu za bahari, elimu za yanga. Hizo inna fi khalqi samawati wal ardi ni zetu jamani. Iko dharura, iko dharura kubwa ya kutia mwiko katika chakula, tukoroge mangine. Chakula cha talqini kimekwisha, chakula cha makaburi kimekwisha, chakula cha ushindani usiokuwa na kheri kimekwisha. Tukoroge sasa, za chini zije juu. Jamani, mbona watoto wetu wako nyuma? Inna fi dhalika la ayati liulil albab, ya wenye akili. Sisi tumepewa akili, tukitoshughulika akili yetu katika mambo kama haya ndio tutabakia nyuma. Ulikuja wakati na ulikuweko sampuli ya udhuru, tukiambiwa skuli ni haramu. Naam, na ilikuwa ni haramu kweli, na ulamai wetu walikuwa ni wa kweli waliposema skuli ni haramu, kwa sababu zilikuwa ziko zile diaya na propaganda kwamba wewe kutosoma skuli utakula wapi? Ni dhambi, utakula wapi? Inakulisha ni skuli. Kuna watu wana certificate zimea ndani ya makapu, huzengia kazi hawapati. Zalikitoka kauli mbovu, wewe ukitosoma skuli bwana utaishi vipi? Au akawa mtoto atashughulishwa yule maskuli, haisi hata kuswali. Ulama wetu wakasema ni haramu, na yalikuwa ni haramu kweli, kwa sababu mtu akiwa atampeleka mtoto wake skuli asimsomeshe dini, huyo uko katika haramu, uko katika haramu, uko katika haramu, hata kama tutashikwa tufungwe, mpinga skuli nyinyi, ikiwa tutakwenda kwa namna hiyo. Lakini ulimwengu tunaoishi sasa hatuna udhuru hono, mambo yako mikononi mwetu, mambo yako mikononi mwetu. Ni wajibu wale ulil amri, wenye mambo, mawaziri wa afya, mawaziri wa elimu, mawaziri taalimi na mfano wake, wasimame kwamba sisi namna tunavyokwenda tuna watoto wetu tunataka wapate dini. Somo la dini liwe ndio somo la kwanza. Hatujakataa skuli, wala skuli haikataliwi, lakini mipangilio ndio inakwenda jongo. Mipangilio ikienda jongo, kitu chochote huwa jongo. Leo enda tukajifakharisha, Masha Allah, fulani sitomtaja jina, ni daktari wetu, Masha Allah, fulani ni muhasibi wetu, muhisabu, Masha Allah, fulani ni wakili wetu, Waislamu hao, Masha Allah, fulani ni kadhi wetu, ni jaji wetu. Kama hawakuzisoma zitu zile wangalizipata wapi? Lakini wao walibahatika, wazee wao waliwasimamia, wakawafundisha dini, dini yao haikupotea. Natija mbaya iliyopatikana ni watu walioingiwa na fikra kwamba mimi mtoto wangu bwana kitomsomesha kizungu, kitompeka skuli, taishi vipi, takuwa namna gani? Aha, mambo ya swala nani ukayadharau, basi ndio tukahasirika sisi dini na dunia. Tukianena haya twatekeleza risala kwa sisi tulioko hapa, na kila mmoja ana wajibu wa kuitekeleza risala kama hii. Nayo ni kwamba Uislamu wetu ni kullu la yatajazzau. Uislamu wetu ni kullu la yatajazzau, ni nzima isogawanyika. Uislamu wetu ni fungu haligawanyiki. Huwezi kunena hii ni elimu ya kidunia, hii ni elimu ya kidini. Hakuna kitu hiko. Tumetiliwa kwa juu. Mtume atuambia man arada dunya fa alayhi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alayhi bil ilmi wa man arada dunya wad din wa man aradahuma jami'an fa alayhi bil ilmi. Ukitaka dunia ni elimu.
Taban dunia kuwa ni elimu haijapendelewa fiqhi, ni elimu ya dunia. Ndizo hizo kina gharabibu sudi, kuna majabali mekundu na meusi, kuna watu tofauti ya rangi, kuna wanyama tofauti. Someni aya za Qur'ani mtaziona. Kisha Mola akatuambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ni wanavioni, wanazuoni wenye elimu. Naam, hatukanushi kwamba wenye elimu ni fuqaha taban, lakini na wenye elimu wenye ulumi za sayansi wakajua kudra ya Mwenyezi Mungu. Mola ametuwekea majiwe mekundu na meusi kwa kazi gani? Tuzingatie. Meifanya bahari ya jaa na ya kupwa kwa tupate kujua kudra ya Mwenyezi Mungu. Meweka hiki na hiki na hiki, ikhtilafu leili wan nahari la ayat. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, ni ya wenye elimu. Na utajua tu elimu hii ni ya hawa waliosifiwa nyuma. Hamuoni, Mwenyezi Mungu atuambia, hamuoni katika dunia kuna hayawani wenye rangi mbalimbali? Hamuoni katika dunia kuna mimea ya rangi mbalimbali, na katika majabali na katika wanyama na katika na katika. Kisa mwisho katuambia kadhalika, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama walladhina ya'lamuna hadha. Na fuqahai hawatoki wala hatuwatoi wala hatuwadharau. Bidarajati alula, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Hakuna zaidi ya khairi kuliko mtu kupata elimu ya dini, lakini na dunia. Mtume atuambia si bora wenu alopata dunia asipate dini, asipate akhira, na si bora wenu alopata akhira asipate dunia, lakini mbora wenu ni alopata akhira na dunia, dunia na akhira, akhira na dunia, haziambukani hizi. Adhani ikiwa tayari, jamani, tuadhini. Tukizungumza haya ni kutia hamasa na kufahamisha hili nililolizungumza kwamba alislamu kullu la yatajazza. Usinene bwana, imekuwa haina budi sisi husema, kwa sababu hata zile ukoloni wa nyuma, ubeberu ulitufundisha skuli ni mambo ya kizungu, madrasa ni mambo ya dini. Mpaka leo ndio fikra zilizoko katika mabongo yetu. Ukimsikia mtoto haya nenda skuli, bila shaka twajua skuli ni A B C D, hatutofautiani hapa. Ukimwambia mtoto nenda madrasa, twajua ni alfu B T F. Mpaka imekuwa ile A B C D ni kitu na alifu B T F ni kitu mbali, na huku ni kuwekwa mbali. Sisi ni kuugawanya Uislamu. Mtumi aliwatoa vijana za Madina wakajifundisha lugha za kiajnabi kusudi lugha ya kiajnabi utajua ule ajnabi amesema kitu gani. Wewe leo wafungua kompyuta husi chochote, husi adui asema nini kwenye ile kompyuta, utamjibu vipi? Kasome, soma Kiarabu, soma Kizungu, soma Kichina, soma Kiyahudi, soma, lakini kwa mipangilio. Uislamu ni kila kitu, si fungu. Hakuna kusema hiki si Uislamu. Bali Mola aliwateremsha malaika Haruta na Maruta kuwafundisha watu uganga, uchawi. Basi uchawi jamani tusome. Hawa wachawi kumbe kumeteremshwa malaika wawili, wa maunzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Maruta, wakawafundisha watu uchawi. Naam, walikuja watu kufundisha uchawi, lakini wasiwe wachawi. Walikuja kufundisha uchawi wasiwe wachawi, na wao walikisema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, sisi tumeletwa ni fitna, fala takfuru, siwe kafiri. Ndugu yangu bwana Doktor, bwana Juma, si unajua Wakati mlipokusomeshwa utabibu na mkaoneshwa mtu kupasuliwa, bila shaka ule mwalimu alikikwambia hapo ukimgusa huyu mtu atakufa. Sasa likikufundisha ili mguse afe, ili usimuue. Na wakateremshwa malaika kuwafundisha watu uchawi. Muelewe uchawi ni ubaya, ubaya yake ni hunu. Fayataalamuna minhuma ma yufarriquna bi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bi. Wakawa wafundisha watu, umeona, mume na mke ukitaka kuwapukane fanya hiki na hiki, tukwa mburuga hizi na mburuga hizi, kidundu hiki sijui na kifupa hiki na kifupa hiki. Ni haramu zile, lakini walikifundishwa wapate kuzijua ni haramu, waziepuke, wasizifanye. Hakuna Uislamu fungu. Uislamu ni kitu kimoja kwa kimoja. Hiyo ni risala yetu ya kwanza. Risala ya pili, bila shaka katika sisi hapa hatokosekana mwenye kuweza kulisukuma hili neno mbee, balighu anni walau aya. Mimi siwezi kufika kwa mawaziri huko, lakini hapa hatokosekana mtu ambaye kwamba aweza kufika kwa mawaziri huko, na kiwa yeye hawezi, pengine mwingine aweza, mwingine bwana waziri, wewe mambo ya elimu, wewe elimu yetu bwana umepelekwa huko, tumekuchagua sisi, hatukukuchagua kwa gora ya leso bwana, wala kwa tupa ya soda. Tumekuchagua ni mwakilishi wetu huko bunge, nenda ukatupiganie haki yetu, upate usipate. Ukitopata ni huna dhambi kwa Mungu. Lakini anohusika yoyote, mtu wa kiserikali akawa yeye ajua jambo hili ni nafuu hata kwa Waislamu, kwa umma wake, akitolizungumza amechukua jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi kufika popote, lakini pengine huyu au ule na ule pia aweza, kwa yeye hawezi kufika, lakini ameweza fulani. Tekeleza, tekeleza, yapite yasipite. Na hapo itakuwa sisi tukija kuzungumza hapa, tuzungumza mambo tukitaraji haya mambo ndio ya kutusukuma mbele. Mambo ya tofauti bwana hayatupi kheri. Tumetofautiana sana sisi. Tumepata nini? Tumefika wewe ni kafiri, wewe ni bid'a, wewe ni mushriki, sijui wewe ni khurafa, mpaka imekuwa baba na mtoto wake hawasemi, mtu na ndugu yake. Hata misikiti ule siutaki mimi bwana, msikiti wa shirki, msikiti wa bid'a, msikiti wa nini. Tumepata faida gani? Tutanabahi na tuadhini, au pia bado?
Kwa amri yako tu.
Ha, ikiwa bado, inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta. Ikiwa saa bado tutaendelea, maanake kuna wengine hungoja adhani waje msikitini. Naam, sisi ummatul Islam, Mola ndani ya Qur'ani ametuambia wa anna hadhihi ummatukum, hakunena ummatun, ummatan, ikiwa ni tamyiz, ikiwa ni hali, ikiwa ndio kinachotakana. Hali mlio sasa nyinyi ni ummatan wahida, wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hala kauniha ummatan wahida, sisi ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi Mola wenu naabudu. Mbona tutofautiana? Hakuna tofauti, hakuna tofauti. Watu wataka kuzitia tofauti kwa maslaha yao. Kwa nini hakuna tofauti? Naam, watu kuwa na tofauti ni kuwa katika tofauti ya misingi. Katika misingi sisi hatutofautiani. Tofauti ni za matawi matawi, vitu ambazo kwamba hazijawa ni lazima. Ulamai wametumia jitihadi yao kuzifahamu, huyu akafahamu namna hii na huyu akafahamu namna hii, isiwe ni balaya. Vipi? Tuje hapo hapo katika kuweka mikono. Kuna watu wakiswali hawaweki mikono, sababu kuna baadhi ya masahaba na baadhi ya ulama walimuona Mtume siku moja kaswali bila kuweka mikono.
Mara nyingine walikuja msikitini wakamwona Mtume aswali na mikono kidasturi tumeweka hivi. Mara nyingine walikuja wakamwona Mtume kaeka mikono karibu na kitovu. Mara nyingine kuna wengine walimwona Mtume kaweka mpaka chini ya kitovu. Basi yafaa, tuseme yafaa. Ukitoweka ni kama wale waliomwona Mtume hakuweka. Ukiweka hapa ni kama wale waliomuona ameweka hapa. Ukiweka hapa ni kama wale waliomuona ameweka hapa. Ukiweka hapa ni kama wale waliomuona ameweka hapa. Hiyo ndio ikhtilafu. Ni ikhtilafu gani hii? Yaitwa furu', matawi. Matawi hayafanani na mti, lakini shina halitofautiani. Miembe yote mashina yake ni yale yale, lakini matawi utaliona tawi hili ni kubwa, hili ni dogo, ni matawi. Sasa sisi huyo tuko haya matawi tukawa tunataka kuyafanya ndio mashina. Hata wewe ukitoweka mkono umekuwa ibadhi. Umekuwa ibadhi. Kwani ibadhi si umma, si Waislamu? Au umeweka hapa umekuwa yani hizi ndevu ni kama mtende na huu ni upanga na upanga. Hupigwa mifano haswa ile mikono siku hizi. Mambo ya upuzi jamani, haya hayatufali kitu. Furui tuzitupeni, mwate mtu na jitihadi yake. Wewe ukimwona mtu hakuleta kunuti mathalan, basi labda mwenyewe kulingana na kusoma kwake na kufahamu kwake amefahamu ni kwamba haleti, basi. Lakini huna nafasi ya kwamba utamwambia mtu usilete. Yule anayeleta na hoja zake naye. Kila mmoja yapasa aheshimu rai ya mwendani wake katika masala ya dini, na tutahadhari sana na kukufurishana. Man qala li akhihi ya kafir faqad baa bi ahadihima, mtu akimwambia mtu kafiri wewe, basi lazima mmoja wewe au ni yeye. Tusomeni, tusomeni jamani, tuateni mambo ambayo kwamba hayana nafuu katika ummati wetu. Sisi hapa ni ummati mmoja, hivi tutoke kila mmoja hapa na fikira yake, ndio tutaweza kujenga. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe ikhlasi katika haya tuliyosema, yatuzundushe, tuangalie wajibu uliotukabili katika mustakbali wetu wa Kiislamu. Tuwe tutasameheana katika mambo ambayo kwamba ni furu'. Yani tuelewane jamani, kuna mambo ni furu', matawi matawi haya, na kuna mambo ni usul. Usul, alhamdulillah, dini yetu ni moja, Qur'ani yetu ni moja, swala yetu ni moja, hija yetu ni moja, qibla yetu ni moja, Ramadhani yetu ni moja. Ikiwa kuna vitu vile vidogo vidogo zisiwe itakuwa sababu ya kutofautiana insha Allah taala. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana watina ma wa'adtana ala rusulika wala tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.